Na basi karibu, na bila shaka tunao wanahabari ambao wamepiga kambi katika maeneo tofauti nchini, na tunaanza na jiji la Kisumu tukiungana naye Zubeida Koome. Uwanjani kwako.
Naam, Zubeida.
Naam, shukran sana studio. Mtazamaji, tumekita kambi hapa mjini Kisumu ambapo tumekuandalia taarifa kemkem kuhusiana na uteuzi utakaofanyika hapo kesho. Mwanahabari mwenza Purity Mwambia yuko katika eneo la mkasa ambapo yapata masaa mawili yaliyopita jengo la ghorofa 5 liliporomoka. Kufikia sasa watu watatu wameweza kuokolewa kutoka jengo hilo, japo hadi sasa shughuli ya uokoaji inaendelea. Pia tuko na taarifa kuhusiana na uteuzi utakaofanyika kesho na shughuli za kampeni ambazo zinaendelea. Lakini kwanza tunaanza na taarifa za hivi punde jinsi nilivyokuarifu, ambapo jengo la ghorofa 5 liliporomoka katika barabara ya Jomo Kenyatta karibu na hoteli ya Imperial. Walioshuhudia kisa hicho wanasema waliona wajenzi wa jengo wakiruka kutoka ghorofa ya juu ya jengo hilo dakika chache kabla ya kuporomoka. Baada ya kuporomoka, wengi walitoroka na waliweza kuwaokoa watu watatu waliopelekwa katika hospitali ya Aga Khan kwa matibabu. Idadi ya waliokuwa katika jengo hilo bado haijulikani. Kwa sasa nampisha mwanahabari mwenza Purity Mwambia ambaye ametuandalia taarifa kuhusiana na jengo hilo. Tunaarifiwa kwamba maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakishirikiana na maafisa wa utawala kutoka eneo hili wanaendeleza shughuli ya uokoaji. Kufikia sasa, jinsi nilivyokuarifu mtazamaji, ni kwamba watu watatu wameokolewa. Idadi ya waliokuwa katika jengo hilo bado haijulikani. Maafisa wa polisi wamedhibiti hali katika eneo hilo, hasa ikizingatiwa kwamba kampeni zinaendelezwa kwa sasa. Wagombezi tofauti wanazuru maeneo tofauti, hivyo eneo hilo limezuiliwa kabisa ili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayefikia eneo hilo ili kuweza kufanikisha shughuli za uokoaji. Mwanahabari mwenzangu Purity Mwambia yuko katika eneo hilo na tutaungana naye katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa tuingilie suala la usalama ambapo hali ya utulivu imeanza kurejea katika mji wa Kisumu saa chache baada ya rabsha kuzuka usiku wa kuamkia leo, ambapo afisa wa polisi alipigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akitawanya waandamanaji waliovamia kituo cha polisi cha Kisumu baada ya kutiwa nguvuni kwa mgombezi kutoka wadi ya Milimani Marikiti. Afisa mkuu wa polisi wa mkoa wa Nyanza amesema uchunguzi unaendelea kuhusiana na kisa hicho, akishtumu wanasiasa ambao wanadaiwa kupanga njama ya kusambaratisha shughuli ya uteuzi. Mwanahabari mwenzangu Purity Mwambia aliweza kukuandalia taarifa hiyo awali na ndio hii hapa.
Ni saa 5 za usiku ndani ya kituo cha polisi cha Kisumu. Ni jamaa walioteka kituo cha polisi na kisha milio ya risasi na vitoa machozi vikatanda. Hali hapa ikageuka, wote waliokuwa eneo hili ikawa mguuni poni. Gizani tukaamua kufuatilia matukio, risasi zikifyatuliwa hapa, amri ikitolewa. Ni afisa msimamizi wa kituo cha Kisumu Musa Kongoli, maafisa wa polisi hapa wakiendelea kuutawanya umati. Na mita chache kutoka kituo hiki cha polisi mambo yaligeuka. Afisa wa polisi tuliandamana naye anaonekana kana kwamba kuteleza, anajaribu kuinuka, lakini anaanguka tena. Hapa tukijaribu kubaini kilichotokea.
Hiyo ni bullet.
Ni risasi ya. Ni mwendo wa saa 5 katika eneo hili la Kisumu. Ni afisa ambaye kwa hivi sasa amepata jeraha la risasi, isijue ni nani aliyempiga kwa sasa.
Kwa muda afisa huyu anasalia eneo hili huku akijigaragaza kwa maumivu. Na uokozi ulipomfikia alisafirishwa katika hospitali ya Aga Khan.
Kuja kuja shika.
Wenzake wakaendelea na msako, huku wakati huu wakifahamu kuwa huenda umati wanaopambana nao umejihami.
Make sure that now your station is clear. Make sure that the other areas are properly covered. Remember?
Hali hii ilianza pale mgombeaji wa kiti cha wadi ya Market Milimani, Seth Ochieng almaarufu Adui, alipotiwa nguvuni na maafisa wa polisi kwa tuhuma kuwa alikuwa na visu zaidi ya 200 na silaha zingine aina ya rungu na alikuwa tayari kutekeleza mashambulizi. Tukio hili lilipelekea wafuasi wake kuvamia kituo cha polisi cha Kisumu. Ni umati uliowasili eneo hili kuanzia saa 2:30. Kwa muda walitawala eneo hili, walivuruga kila shughuli hapa. Hii ni ile meza inayotumiwa na maafisa wa polisi, lakini ikatupwa nje. Wakaingia ndani, eneo ambalo maafisa wa polisi wanaandikisha taarifa. Kwa muda wa saa 3 waliwakaripia maafisa wa polisi na kuwatupia cheche za maneno, na jamaa wenye miraba minne ndio tu waliokuwa na usemi hapa. Na mwendo wa saa 5 dadake waziri mkuu Ruth Odinga akawasili eneo hili. Umati ulionekana kumfuata ndani, na hapo ndipo maafisa wa polisi waliamua kutumia nguvu.
Tear gas into the air.
Tizama mpiga picha huyu, risasi zinafiatuliwa na upande mwingine mawe yalikuwa yakirushwa.
Na mtazamaji, mwanahabari mwenza Purity Mwambia atakuwa akitujia katika muda usiokuwa mrefu kutupasha mengi zaidi kuhusiana na shughuli ya uokoaji ambayo inaendelea katika barabara ya Kenyatta, ambapo jengo la ghorofa 5 liliporomoka yapata masaa mawili yaliyopita. Lakini mtazamaji, ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni, wagombezi wa viti mbalimbali walizuru maeneo tofauti wakisaka uungwaji mkono kutoka kwa wenyeji wa Kisumu na viunga vyake. Swala la usalama limepewa uzito mkubwa, huku onyo likitolewa kwa wanaonuia kuzua rabsha wakati wa uteuzi. Tizama taarifa ifuatayo. Ni dakika za lala salama za kampeni, na ilivyotarajiwa wagombezi wa nyadhifa mbalimbali walijimwaya mijini na vijijini katika harakati za kuwashawishi wapiga kura kuwaunga mkono wakati uteuzi utakaofanyika hapo kesho. Umetajwa kuwa uchaguzi mdogo, uchaguzi utakaoanika mbivu na mbichi kuhusu ni nani atapata tiketi ya kuwakilisha chama chake katika uchaguzi mkuu wa mwezi Machi. Utovu wa usalama eneo hili ni uchi usiofichika, wengi wakihofia kuwa historia huenda ikajirejelea, hasa iwapo mikakati kabambe haitowekwa.
Hii nomination ya kesho hapa Kisumu itakuwa mbaya kwa sababu hapa ni tunapiga 6 piece, tunapiga ODM ODM. Kwa hivyo hii kesho ndio kama election yani.
Naomba in any polling stations security ikuwe beefed up, kwa sababu huwezi jua kesho itakuwaje.
Hata raia wasaidiana na polisi, kwa maana raia ndio wako kwa ground, watajua ni nini inaendelea, ndio wapatie polisi information, polisi wakuwe aware.
Ni hoja ambayo imepewa kipaumbele, huku wadau katika idara za usalama wakiweka guu mbele tayari kupambana na wenye uzoefu wa kukiuka mkono wa sheria. Katika mkutano kuhusu usalama, wakuu wa idara ya usalama walikariri kuwa wao si wanasiasa, kwamba hawaegemei upande wowote wa siasa na kuwa hawatosaza yeyote, ima awe afisa mwenzao, raia wa kawaida au mwanasiasa.
I want to see people who are behaving in a manner that is suggests that we have learned a lesson. But if you think you have not learned a lesson, then I will force you to learn the hard way.
Because tukicheza tena tunaona political parties mnaweza kutuletea shida tena. Mlituletea shida na this time we are going to be very keen.
Wakihutubia wagombezi na wawakilishi wa vyama kutoka kaunti 6, wakuu hawa walieleza kuwa hawatoruhusu yeyote kutumbukiza taifa katika machafuko sawa na yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kulingana na sheria, yeyote atakayepatikana na hatia atatozwa faini isiyozidi shilingi milioni 1 au kifungo kisichozidi miaka 3. Msajili wa vyama Pia ana uwezo wa kuzuilia ufadhili wa chama kitakachokiuka sheria kwa muda usiozidi mwaka mmoja au chama hicho kufungiwa nje kwa muda usiozidi mwaka mmoja.
Hiyo security hata sijui inaweza fanywa nini kwa sababu tunapigana wenyewe. Sijui vile serikali inaweza saidia.
Kufikia sasa makumi ya wagombezi wamejitokeza, hali ambayo imewaacha wengi wakidondokwa na jasho jembamba. Na japo baadhi ya waliojitokeza ni wafuasi wa chama cha ODM, wenyeji wamepinga dhana iliyopo kuwa vyama vingine vimepigwa teke.
Hakuna mtu amesema hivyo. Kuna watu tu wanajipagua wenyewe, wanaona sasa wakikuja pengine pande hii ya Nyanza, ati Nyanza ni ODM. Hakuna mtu amekuja kutoka sehemu nyingine wakawafukuzwa.
Ni vile tu yani tumeaminiana ODM ni watu wa maana, hao wenye wamesimama. Na hao wenye wana kampeni kwa tuseme URP, mtu PNU na Kenya, hao jamaa wako huku. Hata kama wako basi wanajificha, sisi hatuwaoni, na maybe ni watu wazuri.
Cha kusubiri ni kuona jinsi hali itakavyokuwa hapo kesho. Mtazamaji, narejelea taarifa ambayo tumeipa uzito kutoka mji huu ambapo dakika chache zilizopita jengo la ghorofa 5 liliporomoka katika barabara ya Jomo Kenyatta karibu na hoteli ya Imperial. Walioshuhudia kisa hicho wanasema waliona wajenzi wa jengo hilo wakiruka kutoka ghorofa ya juu ya jengo hilo dakika chache kabla ya kuporomoka. Na walioshuhudia waliweza kuwaokoa watu watatu na kuwapeleka katika hospitali ya Aga Khan kwa matibabu. Idadi ya waliokuwa katika jengo hilo bado haijulikani. Kwa sasa nampisha mwanahabari mwenza Purity Mwambia ambaye yuko katika eneo la tukio. Purity, sijui una yapi ya kutuambia?
Naam, Zubeida, na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Kwa hivi sasa tupo katika eneo la mkasa ambapo jengo hili lenye lilikuwa jengo la ghorofa 5 limeporomoka, na kama unavyoona kwa hivi sasa zoezi au shughuli ya kuokoa waliokuwepo ndani ingali bado inaendelea. Kwa sasa watu watano wameweza kuokolewa. Ni jengo ambalo limekuwa likijengwa kwa muda wa mwaka mmoja hivi. Kwa hivi sasa taarifa kamili kuhusiana na wale waliojeruhiwa ni kwamba ni watu 6 kwa hivi sasa ambao wameweza kutolewa katika eneo hili na kwa hivi sasa wamekimbizwa hospitalini. Hatuna habari kamili kuhusiana na watu ambao kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba wamekwama ndani. Kama unavyoona, kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza eneo hili ambapo kwa hivi sasa zoezi la kutafuta watu zaidi waliokwama ndani ya jengo hili ingali inaendelea. Isijulikane idadi kamili ya watu ambao kwa hivi sasa wako hapa ndani. Kama unavyoona mtazamaji, ni kwamba ni mkasa ambao umetokea kwa hivi sasa, na zoezi la kusaka au kuwatafuta ambao walikuwa bado wangali wanaendelea na zoezi hili la ujenzi ingali inaendelea. Kwa hivi sasa, Zubeida, hayo tu ndio tunaweza kukuarifu kutoka eneo hili la mkasa katika barabara hii, ambapo kwa hivi sasa maafisa wa GSU na maafisa wengine wa kuokoa watu wapo katika eneo hili. Zubeida, kuna taarifa zaidi hapa iwapo tunaweza kuona ni nini kinachoendelea kwa hivi sasa, kama kuna watu waliokwama hapa ndani kwa hivi sasa.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tutazidi kukuletea matukio pindi tutakapoyapokea kutoka kwa Purity Mwambia. Miongoni mwa taarifa nyingine ambazo tutazidi kukuelezea yatakayoendelea ni swala la usalama, ambapo maafisa wa idara ya usalama wanazidi kuimarisha hali ya usalama katika eneo hili. Na mtazamaji, endelea kutegea KTN, kwani ni hapa ambapo utapokea taarifa za kipekee, uchambuzi wa kina kuhusiana na uteuzi utakaofanyika hapo kesho. Kutoka kwangu na wote waliofanikisha matangazo haya moja kwa moja, sina la ziada na kurejesha studio kwa Ahmed Daresh na Angugi.